Mahakama Kuu imetoa maagizo ya kusitisha utekelezwaji wa malipo mapya ya vitambulisho na utoaji wa pasipoti ambayo yalitangazwa kwenye gazeti la serikali siku 3 zilizopita. Jaji Lawrence Mugambi wa Mahakama Kuu jijini Nairobi alitoa maagizo hayo kufuatia ombi la daktari bingwa wa upasuaji anaishi Nakuru, Magare Gikenyi. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Daktari Magare Gikenyi alikuwa ameomba afueni kwa mahakama baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kutangaza kuwa utoaji wa vitambulisho hautakuwa tena bure. Wale waliotuma maombi kwa mara ya kwanza walifaa kulipa shilingi 1,000 huku Wakenya wanaotaka kubadilishiwa kwa kadi zilizopotea matuzo yao yakaongezewa kwa asilimia 20 hadi shilingi 2,000. Ombi la daktari huyo upasuaji lilisema kuwa serikali iliwasilisha mashtaka kwa njia isiyo na maana na ya kiholela. Alitaka mahakama ithibitishe suala hilo kuwa la dharura na kutoa maagizo shikilizi kusitisha utekelezaji wa mashtaka mapya. Ada zilizorekebishwa pia zinaathiri hati zingine zilizotolewa na serikali kama vile pasipoti, vyeti vya ndoa na vyeti vya kuzaliwa na kifo. Gikenyi amewashtaki makatibu wa baraza la mawaziri Njuguna Ndung'u wa fedha na Kithure Kindiki wa usalama, bunge la kitaifa na mwanasheria mkuu wa serikali. Kesi hiyo ilithibitishwa kuwa ya dharura na mahakama kupitia Jaji Lawrence Mugambi na itatajwa Novemba tarehe 29 kwa maelekezo zaidi.